Fitness.
Asante, nashukuru, nimefurahi pia kupika Dar es Salaam pazuri. Maandalizi mazuri na pia nashukuru kusikia kwamba wanyama wanarudi mjini. Unadhani itakuwaje wanyama wamerudi mjini? Hali itakuwa ni tete. Kwa hiyo cha kufanya mashabiki usikose siku hiyo kulipa tiketi mapema, maana itakuwa ni hatari sana. Ni moto. Mwaka ni mzuri, tunamaliza vizuri. Bondia ni mzuri lakini mimi ni mzuri zaidi yake kwa sababu nimekutana na mabondia wa nje nikiwa amateur, kwa hata nisumbua. Kitu sio kigeni sana. Nadhani atakuwa sijajua, lakini sababu ni first time I fight for her, so I don't know. Kwanza nawaahidi mashabiki wa Arusha sitawaangusha na nimeshawaambia wanunue vifurushi kwa wingi za Azam TV kwa sababu kazi ninaenda kuionyesha ya kufunga mwaka. Mnyama natoka porini na kuja Dar es Salaam. Ni hatari sana. Wasikose kulipa vifurushi, wa download Azam app, so it's good. Yeah, fight is good.
Niko fiti, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka siku ya leo niko salama, niko na afya njema. Na kila sababu ya kusema tujiandae kufika siku ya tarehe 26 kwa sababu bondia wenu nimejiandaa, niko fiti, nina mazoezi ya kutosha, sina pressure, yani sina uoga aina yoyote, nimejipanga kwa ajili ya vita. Yani tutapigana siku hiyo mpaka waseme hii sasa ndio main card. Yani na mimi niko tayari. Kwa sina mengi sana kuongea kwa sababu nitakuwa narudia yale yale. Salamu zangu zilishafika na sasa hivi naongezea tu kidogo kwamba tukutane tarehe 26 kwa pambano kubwa ambalo litafanyika kwa wanawake na ndo buti yetu pendwa. Yani kwa wanawake ni buti hii moja tu ambao ni Jesca Mfinanga na Sarah Alex, ambao ndo itakuwa yani ndo itakuwa vita juu ya vita mpaka watu watatamani sisi siku moja tuwe main card. Simuoni kwa vyovyote, yani simuoni wala simjui. Yani mimi kwangu mimi mpaka nimekubali, nimesign, nimekubali kwenda kucheza naye. Ina maana mimi tayari ni bondia ambaye ninajiamini, alafu naamini na material kumshinda yeye. Kwa ni kwangu mimi ni wa kawaida. Kwa watu wasubiri mchezo mzuri tarehe 26. Tukaonyeshe vita mimi naye nani zaidi.
Kwa majina naitwa Feriche Mashauri, nimekuja kushuhudia face off ya tarehe 26 ambao watacheza mabondia wazuri sana, lakini niko hapa kwa ajili ya mdogo wangu Jesca Mfinanga ambaye atacheza na Sarah Alex. Nikimzungumzia Jesca kwanza kwa sababu ndio nimefanya naye mazoezi, kajiandaa vizuri. Namwambia Sarah, salamu tushamtumia muda mrefu, anajua Jesca atacheza ulingoni, lakini nahisi kama na mimi nitacheza. Yaani kama mimi nacheza na Sarah. Sasa Sarah ajipange kwa sababu tunataka atokee au apatikane mtu mmoja kutoka Chuga, nani mkali, na atatoka Jesca. Yaani nikizungumzia kwa upande wangu mimi kama Feriche nimeingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombea tunzo za mabondia wanawake, yani bondia bora mwanamke kutoka Tanzania ambayo imeandaliwa na Fitness Tanzania Fitness Award. Kuna mabondia kama 6 tumewekwa, lakini naamini na nawaomba mashabiki na wadau wote wa ngumi ambao wanafuatilia ngumi na hata ambao hawafuatilii ngumi kusikia tu hii interview, naomba mnipigie kula. Na jinsi ya kupiga kula, lazima udownload app ya Deba app. Ukisha download app ya Deba, utafata maelekezo ambayo nitayarusha kwenye Instagram yangu, na Instagram yangu natumia Feriche Mashauri. Utapata pale maelekezo na pia unaweza ukanichagua mimi kuibuka mshindi. Naamini nimekutana na mabondia wakali na nimefanya vizuri zaidi. Sasa naamini mimi ni mshindi kwa sababu hao ambao nashindana nao bado kabisa hawajaingia international kindakindaki. Mimi nimekutana na mabondia mpaka ana nyota 4 na nimekanyaga mwanzo mwisho. Sasa siwezi kuangusha Tanzania, ila naombeni kula yenu. Asante. Nikizungumzia kwa upande wangu pia namshukuru sana UKC TV kwa kuwa yani ndo mara yangu ya kwanza niseme kufanya interview ambayo imefanyika, yani nairusha Tanzania Fitness Award kwa sababu hakuna mtu ambaye amerusha hichi kipindi. Sasa nimshukuru sana Bwana Dragon, kila la heri na naomba uisambaze zaidi na zaidi. Asante.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.